Wabunge wengi wa Ukambani walichaguliwa kwa tiketi ya chama cha Wiper kinachoegemea mrengo wa CORD. Hata hivyo, muungano wa Jubilee umeonekana kutia hima juhudi za kuwashawishi wenyeji kujumuika nao katika uchaguzi mkuu ujao. Ni majuzi Rais Uhuru Kenyatta alikita kambi katika eneo hilo. Naibu wa Rais William Ruto amerejea huku akiandamana hasa na wabunge waasi wa Ukambani wanaoegemea upande wa serikali kuzuru eneo bunge la Kilome, kaunti ya Makueni. Ruto na ujumbe wake walidunga hema katika shule upili ya Kasikeu.
Wewe na rais, you are the highest bidder. Na kama kuna mtu mwingine anaweka price ingine ya juu kuliko hiyo, then we will consider. But because for now hakuna yule ambaye ameweka hiyo barabara, hakuna yule ambaye ametuletea hiyo maendeleo.
Ile sisi siasa tunataka katika Jubilee ni siasa ya maendeleo. Tungetaka kukuja hapa tutengeneze maji, tutengeneze barabara, tufanyie akina mama kazi, tutengeneze shule.
Na nyinyi watu wa Kilome na Makueni, nikisema ya kwamba tuko tayari kufanya kazi pamoja na nyinyi, tumedhihirisha kwa vitendo ya kwamba we are ready to work with you. Hii mipango yote nimesema hapa sio kwa sababu tunapanga kwa sababu ya siasa, tunapanga kwa sababu tunatambua ya kwamba ni vizuri tujenge daraja ya urafiki na undugu na umoja baina ya Wakenya wote.
Wabunge hao waasi walisema kwamba hawatatishwa na vyama vilivyowadhamini kwenda bungeni. Mbunge wa Mbooni Munyao Kisoi alitumia fursa hiyo kurejelea suala la mahakama ya ICC.
Yuko mzee mwingine anaitwa Kofi Annan ameanza kuongea maneno mengine ya kiolela olela. I want to tell him he's living in the dark ages of 2007. Kenya has moved on and we cannot entertain his reckless statements. Sisi tuko nyuma ya serikali hii bamba kwa bamba.
Kwa sasa ni hali ya ngoja ngoja kuona iwapo mkoko utaalika maua. Moses Waweru, QTV.